Pigaga revival. Nataka nikaongeze mzani kidogo. Yaani nataka nikamlakachue saba. Na wenyewe mnamuona anaporuka ruka sasa. Sasa hivi mtoto Mudi yupo sasa hivi.
Mtoto Jeshi limeenda Zanzibar. Na Benchika ameenda kule.
Ewa.
Tumemwona na Kramo kikosi kizima.
Sasa hapo unaposema mchicha naye kaenda, malizia, sema hivi, yani sema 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 hivi, sema yule aliosaulika kule wapi Singida.
Benchika kocha namba 3 kwa ubora Afrika.
Unakumbuka baada ya mechi ile kuisha juzi ile, wamemsahau mle. Yani kuanzia ala la la la, baada ya mechi kuisha jamani, mbona klipu zipo jamani?
Mbona rudi da au kumwona?
Kocha wamemsahau, yani jinsi gani walipokuwa wamechanganyikiwa kuanzia management, uongozi, wachezaji, mashabiki. Kocha amemsahau, wanakuja kukumbuka wako stendi, kocha amemsahau uwanjani. Ndio ikabidi zageuze basi, waenda akamrudie bwana, mpira umeshasha tuondoke. Na kwa taarifa ambayo ngoja ngoja, kwa taarifa nilizozipata kutokana na wale wapelelezi wangu wa Interpol, maana sasa mimi sinajiita rais wa Wahehe wote, semaji la kabla kujitegemea.
Kuanzia lini?
Yaani kachanganyikiwa, unajua sababu gani? Unakumbuka alivyodukuliwa na Mbangula? Unakumbuka aliondokaga? Akasema walivyomuuliza akamwambia nilienda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa matokeo kule yametoka kwamba kumbe kafeli. Ule alienda kusomea ukocha kafeli. Sasa nawaza kule nimefeli. Alafu huku nakwenda kukutana na wananchi wenye hasira kali. Je, maumivu nitakayoyapata siku hiyo wananidufua na kibarua changu kimeshesha kazi. Alafu watoto wa Mudi kwenda Zanzibar, wao unashangaa nini? Mbona wakati ligi hii inakwenda kuanza jamani, waliendaga kuweka kambi Uturuki, mimi nituliza zangu Kigamboni. Baba, nani anayepiga pira Uinome aloka Kigamboni anaweka kambi Uturuki? Mimi napiga pira Uinome kutoka Kigamboni. Kwa walipokuwa wanajiandaa kwenye mechi za kimataifa, mimi nilitulia zangu hapa hapa. Lakini angalia pira nilopiga, pira Uinome. Yeye kaenda kuweka kambi za nani kadufua Benjamin Mkapa? Aloweka kambi Zanzibar. Sasa hata sasa hivi huyu kakimbia tena Zanzibar. Sasa mwambiana kitoka huko tukutane Benjamin Mkapa, hapo tutakuwa tunawauliza vipi?
Wewe mzee Utopolo, ile mechi ya Azam unajua sikuona, ulitoroka.
Mechi ipi? Ya watoto.
Mechi moja tu ukafungwa.
Mimi kwanza siku ile nilikuwa na mwanza, nimesema hivi.
Unarudi. Sasa mnyama akikupiga utakuonea kwenye makenchi wewe.
Nimekwambia yule mnyama sasa hivi bwana, sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.
Kiba hiyo.
Yaani sasa ndio bwana.
Umeharibu hapo. Hapo ndio umeharibu.
Unakumbuka nimekwambia sasa hivi sio Simba tena. Tena hata kwenye uswala ngoja, hata kwenye ngoja.
Huo wimbo ngoja. Wimbo ni chorus.
Juzi ngoja ngoja ngoja. Juzi msemaji wao Ame alisema Simba hata kikonda ngoja Ame.
Ame tena.
Juzi na mnukuu alisema Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama. Sasa hivi sio ndama, amekuwa paka. Hey, kwa sababu watoto wa muda na kauli moja anakuambia Simba nyatiwi, lakini sio kwa Simba huyu. Baba huyu ni timu hata anakutila mnazi tu. Ni mbovu ile timu ni yule sasa hivi sio Simba.
Kuanzia wapi?
Nimekwambia hivi kuanzia uongozi mbovu, wachezaji wabovu. Tunaona hata Mudi juzi kaitisha kikao cha dharura, lakini anaitisha kikao cha dharura wale waganga wamefungiwa.
Waganga gani tena?
Wale waliofungiwa kwenye mechi ya makokopesha mabeseni pale nani pale Chamanzi pale. Unakumbuka kuna wale waganga kienyeji nani wamefungiwa kwa kuanga.
Mimi sikuona.
Sasa nawakumbusha.
Mimi sikuona.
Nimekwambia sasa hivi tunashuhudia Simba naijua mimi. Watoto wa Mudi bila ukilema.
Sema Ayubu karudi.
Nimekwambia sasa sikiliza.
Nimemwona Ayubu la Craig.
Ngoja mechi ya Jumamosi wasiweke pale golini kocha nani golikipa moja, waweke wote watatu.
Nani?
Yaani Manula akae, yaani wote wakae kwa mkupuo pale.
Hapo nyinyi akae nani?
Nimekwambia hivi Manula akae, Bin Clem sijui akae, na yule dogodogo yule nani naye akae. Yaani wote wakae.
Salim. Aliyedaka pena kule Tanga.
Yaani sisi tunaweka huyu mmoja. Tena ikiwezekana golini nikakae hata mimi kwenye upande wetu sisi nikakae mimi mwenyewe.
Sasa mzee Utopolo.
Mimi nimekwambia timu mbovu ile.
Basi tupangie first 11 ya mnyama sasa.
Ya mnyama. Pale mimi labda ikiwezekana mweke hata Mudi kwa sababu pale hata timu mbovu.
Acheze namba ngapi?
Yaani kwani wewe usikiege watoto wa Mudi wakidundwaga au ushasahau kauli zao? Wakidundwa utasikia timu ya Mudi au Mangungu. Ila wakishindwa utasikia timu ya wanachama. Au usikiege kauli zao? Nimekwambia mpaka sasa hivi wanahamasishana siku ya Jumamosi asiende. Alafu sasa wanahamasishana tena kwa mara nyingine kwamba wakidufuliwa Jumamosi wanakwambia wanaanzisha vurugu, wanatembeza kifurufumbi cha mawe kuanzia management ya
Nini? Rudia.
management sio wenyewe management.
Rudia nini?
Bwana watu ngoja bwana, watakuja kusababisha mimi niongee Kiruga bure.
Rudia. We.
Mimi napenda sana kuongea Kihehe ujue.
Hilo neno hilo.
Nimekwambia hivi, wanakwambia baada ya kudufuliwa na Yanga wanakwambia wanaanzisha wanatembeza kifuru fumbi kuanzia management ya timu ya klabu, kuanzia kocha anamtimua na wanasiku ya Jumamosi wanasema wanakuja na mabegi Benjamin Mkapa baada ya kudufuliwa yule kocha bye bye.
Hilo neno.
Kwa hiyo tuambie, mimi naliomba jeshi la polisi pamoja na JWTZ walete ulinzi waimarishe pale, kwa sababu kwenye wakiwa wao wenyeji hakuna mtu aliyofanya vurugu.
Benchika ondoka.
Tumewachapa tano pale, hakuna mtu. Sasa kwenye mechi yetu hapo wamepewa wazee tena. Mimi mwenyewe nikitoka kule Majewe, unajua ule mwendo wa kizee ule, unajua mzee hata asipokufunga mdomoni tu yale maneno yale anakugia lazi. Mimi mwenyewe Jumamosi nitaweka mikono namna, alafu nakunja mgongo kidogo, alafu naambia tukutane Benjamin Mkapa, nakwambia, alafu nakuwa natembea ile kizeezee. Mimi nimekwambia ile timu mbovu, mimi nimekwambia nataka nikaongeze balance kwamba tano zitoshi, saba. Angalia nilivyoshaka. Hebu mimi sasa nimeweka kambi wapi?
Kwa hiyo kwenye usajili unashauri nini?
Na washauri. Unajua siku zote hata mwenyewe Kila siku mimi nakwambia, nimekwambia ile nyumba waishushe zima nzima ile, waanze upya, waanze na uongozi.
Waanzie wapi?
Mangungu aondoke, Tiageni aondoke.
Nani? Try again.
Sijui Tiageni, sijui Tiageni.
Try again. Try.
Maana anasema anaitwa sijui Tiageni, sijui Tiageni.
Try again.
Unajua mimi naongea sana kiyeye. Anaitwa Tiageni. Kwa hiyo naomba kwanza yule Mangungu aondoke, Tiageni aondoke, Mudi aondoke. Nyumba ile waanze kuijenga upya.
Wamwacha Ahmed Ally tu, semaje gani?
Nimekuambia hata sasa na hata Ame mwenyewe namshauri ile timu itakuja kumuua. Mimi namshauri aondoke, ile timu itakuja kumuua kwa sababu aje kwetu, tutamwambia hata kutafuta vioo nini nini.
Ndio wapi sasa?
Angalia Yanga inavyozidi kupata kutafuta vioo.
Yana Ahmed Ally after vyo.
Sasa siana kazi kule, timu itamuua ile kaka. Hata Mchicha mwenyewe namshauri ile timu kwamba ikifika Jumamosi, naomba ile timu wawaachie wenyewe, naye mwenyewe aondoke. Ile timu itakuja kumuua kaka. Mimi namshauri kama unajua mimi rais wa wote Tanzania semaji la kabla kujitegemea aka jeshi la mtu mmoja.